Hivyo inaashiria ya kuwa wewe unaifanya kwa sababu uko na ile position ambayo umeweza kupatiwa na chama, not because of you.
Ndiyo. Aha. Na chama. Aha.
Kuna wengi ambao wadadisi wengi ambao walihisi jinsi ambavyo pia Sifuna alionekana kwa muonekano wake peke yake, bali na kutotabasamu, jinsi ambavyo alikuwa amevaa.
Aha. Aha. Ndiyo. Mhm.
Kuna wengine wanasema maybe this thing is not official, jinsi ambavyo yeye amevaa it's already unofficial, kwa sababu watu waliona ya kuwa hata ile shati yake he hadn't tucked it in, ilikuwa tu nje, unaona.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
So inaonyesha ya kuwa yani ni jambo labda alikuwa analazimishwa, lakini kwa sababu ya ile commitment yake, the commitment he has kwa chama yake, bila shaka ilikuwa lazima yeye kuhakikisha ya kuwa he reads out the speech na agreement pia.
Mhm. Mhm. Aha. Kwa hiyo
Pia I don't know if you noticed, wakati ambapo alikuwa anazungumzia these three leaders, ambapo inakuwa ni rais wa nchi, hakumtaja kwa jina.
mhm. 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 Mhm.
Ikafika kwa prime minister Raila Odinga akataja.
Mhm.
Ikafika kwa tatu which was
Mhm.
deputy president, alisema tu deputy president na hakutaja jina.
Mhm. Na huo ni unafiki wa hali ya juu, kwa sababu ule mkutano uliohudhuria lengo lake ni kuwaunganisha hao wawili, alafu wewe unajifanya humtaji mmoja unamtaja yule mwingine. Inaonyesha nini haswa hapo? Kwa hivyo Sifuna naye pia aweze kutafuna maneno vizuri haya ambayo anayotoa msikilizaji, ikiwa ni 55 dakika. Tutakaporejea, bwana mmoja ameamua kujenga kituo cha polisi, akajenga na kikaanza shughuli na hataki kujua, na yeye si polisi.
Unajua Omar Aboud, when we were young we were told
Ehe. Aha. Kuweni.
whatever you set your mind to, kitu chochote ambacho utaambia akili yako, you will become.
Ehe. Ehe. Na ndio bwana mmoja amejenga kituo cha polisi na mambo ndio kama hayo. Ni tutakaporejea msikilizaji.
Mwezi wa Ramadhani umewadia na kama kawaida Binagil iko kwa ajili yako.